Ladies and gentlemen, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Wacha niweze kuwashukuru nyote wale ambao mnazidi kutupea support in terms of kupiga subscription na kuweza kushare kanda zetu, in terms of kuweza kutununulia credit. Kama siku ya leo kanda hii ambayo tunaicheza imekuwa sponsored naye Madam Nyakundi Kwamboka kutoka hapa nchini ambaye ameweza kutununulia kahawa pamoja na adatas. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Karibu tuweze kusonga mbele. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuhapa kuangusha bajeti ya mwaka 2024-25 ili kuweza kumwadhibu William Ruto kwa kuweza kumdharau Rigathi GACHAGUA. A section of MPs allied to Rigathi GACHAGUA wameweza kusema kwamba wameanzisha mswada ili kuweza kukataa bajeti ya mwaka 2024-25 na watakuwa wanapita kwa makanisa, kwa crusades ili kuweza kukataa bajeti ya mwaka 2024-25 ili kumwadhibu William Ruto kwa kuweza kumdharau Rigathi GACHAGUA kwa vile aliweza kumnyima ndege pamoja na kuweza kusponsor Ndindi Nyoro na wengine ambao wanampiga Rigathi GACHAGUA vita upande wa Mlima Kenya. Bajeti ya mwaka 2023-24, bajeti ya kwanza kabisa chini ya serikali ya Kenya Kwanza, iliweza kupitishwa na wabunge wote kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza except Gathoni Wamuchomba. Na wabunge wale waliweza kuitwa upande wa State House, wakaweza kupewa token, kisha wakapitisha ile bajeti ambayo iliweza kufanya Wakenya wengi kulala njaa, wengine kufutwa kazi, wengine kuandamana barabarani. Lakini bajeti hii ya pili, wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, haswa wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA, wameweza kusema kwamba wamenunua economic experts ili kuweza kuwasomea na kuwaelezea bajeti hii inamaanisha nini kabla hawajaweza kuipitisha, ili ikuje, yani kabla hawajaweza kuipitisha waelewe na waweze kujua ni kipi ambacho kiko kule ndani. Wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA, pamoja na viongozi, magavana, maseneta wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA, wameweza kusema kwamba kudharauliwa, kushambuliwa na kukejeliwa kwa Rigathi GACHAGUA ni kana kwamba unadharau, unashambulia, unakejeli Mlima Kenya. Hivyo basi hawataweza kupitisha bajeti ya mwaka 2024-25. Wabunge hawa wanatuambia kwamba kukataa bajeti ya mwaka 2024-25 utakuwa ni mchezo wao kwa makanisa, utakuwa ni mchezo wao kwa crusades, pamoja na kuweza kuwaita wananchi pamoja na kuwaambia kwamba bajeti ya mwaka 2024-25 ni mbaya. Hawa wabunge wameweza kusema kwamba watajaribu kupendekeza baadhi ya vipengele ambavyo wanaona kwamba vitakuja kuharibu biashara za Mlima Kenya viweze kufanyiwa marekebisho. Endapo hawataweza kufanya marekebisho, wataangusha ile bajeti nzima. Among the proposed taxes ambazo Rais William Ruto ameweza kuleta mpya ni minimum top up tax, economic presence tax, motor vehicle tax and bread tax. So Rais Ruto ameweza kuleta mkate ama ushuru wa mkate, ushuru wa magari, ushuru wa uchumi pamoja na ushuru wa minimum top up tax. Lakini wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, mbunge kama vile mbunge wa Manyatta ambaye anaitwa Gitonga Mukunji, yeye anasema kwamba endapo wataweza kupitisha hii bajeti itakuwa ni kana kwamba wanamkandamiza na kuweza kumwadhibu yule hasla ambaye aliweza kuwapigia kura akiwa na imani kwamba watakuja kuunda uchumi na waweze kuunda kazi kwa vijana hapa nchini. Katika mkutano ambao uliweza kuhudhuriwa na viongozi wa Mlima Kenya akiwemo Rigathi GACHAGUA. Ladies and gentlemen, wabunge wengi walikuwa wanakataa bajeti ya Rais William Ruto ya mwaka 2024-25. Kumbuka kwamba bajeti ya kwanza kabisa ilikuwa ni kubwa kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Lakini bajeti hii ya pili itakuwa ni kubwa tena zaidi kuwahi kushuhudiwa hapa nchini. Kumaanisha Wakenya tutakuja kuteseka. So, wabunge wengine waliweza kusema kwamba bajeti hii ya 2024 2025 haijaweza kupea uzito vipengele vya uzalishaji. Yani, this budget of 2024-2025 does not support the factors of production. Vipengele vya uzalishaji. Kulingana na wabunge ambao wameweza kusoma bajeti hii, wanaeleza kwamba bajeti hii itakuja kuua production, itakuja kuua uzalishaji. And that's why mbunge ambaye anaitwa Geoffrey Ruku ambaye anasupport Rigathi GACHAGUA aliweza kusema kwamba among the proposed taxes on consumable household goods, endapo zitaweza kupitishwa zile taxes, itakuwa ni kana kwamba wanamuadhibu Mkenya wa kawaida. Na waliweza kucaution Treasury, waliweza kukataa kabisa Wizara ya Fedha kwa kuweza kuketi kwa afisi na kuweza kuleta mapendekezo fulani ya kutaka kuweza kumuongezea Mkenya wa kawaida ushuru mkali. Na endapo ushuru huo mkali utaweza kupitishwa, ladies and gentlemen, ni kana kwamba wanataka kuua uchumi, because let's figure it, let's face it. Kipindi ambapo umeweza kuongeza bei ya mkate eti kwamba unataka kupata pesa nyingi, Wakenya wataenda kususia kununua ule mkate, na ile tax ambayo ulikuwa unataka kuweza kupata kutoka kwa mkate itaenda kupungua na uchumi wa Kenya utaweza kudorora. And that's why Geoffrey Ruku alikuwa na haya ya kunena. Haya ni yale maneno ambayo Edwin Sifuna amekuwa akiwaambia wabunge wa Mlima Kenya pamoja na kutoka kanda zote za taifa la Kenya kwamba msije mkapitisha bajeti kutaka kumfurahisha William Ruto. Nyinyi ndio mtakuwa na wakati mgumu kwa ground. Wengine wakasema kwamba nyinyi chunga Azimio mliweza kushindwa, sisi wacha tupitisha bajeti ya Kenya Kwanza, serikali ambayo iliweza kusema kwamba ni bottom up. Kipindi ambapo Rais William Ruto anaendelea na ziara yake ya siku 4 upande wa Marekani, ambapo wameweza kuandamana na watu kama vile Kimani Ichung'wah, wameweza kuandamana na watu kama vile Anne Waiguru pamoja na wengine. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wanaendelea kuintimidate William Ruto. Wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya wanazidi kuchochea wananchi wasikubali hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Mbunge kutoka upande wa Mlima Kenya sasa hivi wameweza kusema ameweza kusema kwamba hatapitisha hii bajeti kwa sababu bajeti hii haijaweza kushughulikia kilimo cha kahawa. Kumbuka kwamba wana Mlima Kenya mambo ambayo wanafanya ni biashara pamoja na kuweza kulima kahawa pamoja na majani chai. Sasa mbunge kama vile mwenye anaitwa Geoffrey Wandeto kutoka upande wa Tetu anauliza hivi, mbona sekta ya kahawa haijaweza kupewa pesa nyingi na sekta hii ndio inalimwa zaidi na wana Mlima Kenya? Wana Mlima Kenya wanategemea sekta ya kahawa ili kuweza kuwafunza watoto wao mashuleni. Wandeto aliweza kuuliza swali hivi, mpenzi mtazamaji, sekta ya sukari ama ukipenda sugarcane imeweza kupewa bilioni 117, but watu wa Mlima Kenya sekta ya kofi imeweza kupewa 4 million. What is that? Anauliza William Ruto, now what is that? Is that balancing? Ni ishara kwamba anataka kuua sekta ya kilimo ya kahawa Lakini anataka kuweza kufufua sekta ya sukari. Ni ishara kwamba hao wabunge walikuwa wanasema kwamba sekta ya sukari inalimwa na watu wa Western part of Kenya, akina Musalia Mudavadi, akina Moses Wetangula. Lakini wao watu wa Mlima Kenya wenye waliweza kupigia William Ruto kura kwa wingi, sekta yao ya kahawa imeweza kuangushwa kwa kuweza kupewa shilingi milioni 4 peke yake. Wanauliza kwamba shilingi milioni 4 ni ya kufanyia nini? Ladies and gentlemen, Raila Odinga, kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, amewahi ambia Ruto kwamba umechukua uongozi ndio, lakini wale watu ambao umeweza kuweka kwenye sekta mbalimbali ndio watakuja kukuangusha. Sekta kama vile za mawaziri, sekta kama vile wale ambao wanaunda uchumi. They don't consider, yani they don't consider a hustler. Kipindi ambapo wanaunda bajeti hawamuangalii yule hustler mwenye anaumia kule chini, wanajiangalia wao kuendelea kujibenefit. The other day niliweza kusikia, ladies and gentlemen, kuna mbunge fulani, alikuwa ni mbunge wa wapi kule, kuna mbunge fulani kutoka upande wa Rift Valley mwenye alikuwa anasomea Oscar Sudi, mtu wa mkono wake Rais William Ruto. Mbunge huyu alikuwa anasomea Oscar Sudi kwa tabia yake yenye akonayo ya kuweza kutembea na pesa ambazo anamwagia wananchi. Kipindi ambapo anamwagia wananchi, sasa yule mbunge akaweza kumuuliza Oscar Sudi, unataka wananchi waweze kuridhika na ile bajeti ambayo tumeweza kupitisha, si ndio? Kipindi ambapo wewe unatembea na pesa zenye unamwaga pesa nyingi.
Na ni vizuri kwamba mimi mjumbe wa Kapseret. Unajua sometimes mimi kama ndugu yake akoba kuleta nyu. Kojam kolenji momwoun chi samisindab manachingei chi samisindab kutinyi. Ni wakati apunguze kidogo. Apunguze kidogo. Hii serikali kikinamune kalkalut serikali ni Arap Ruto. Kurainik 200,000 ako biik chekitiech ko chumbo tulwet. Ako chekose kakoteb maswali. Finance bill ambayo imekuja kwa bunge sasa ina propose maneno mingi ambayo tayari nimeona Wakenya wameanza kuonyesha ni kama hawako comfortable. Sasa utaambiaje huyu Mkenya atoe hiyo tax ilihali kuna mwingine hapa ambaye anaonekana kwa sura na mwenendo yake ako ndani ya serikali, anatembea kiolela kwa njia ambayo hana hekima na kumwaga mwaga pesa na kutumia pesa ku cause afo. Sasa hizi kesi watu wanashangaa nini inaendelea. Where is wisdom? Hekima yetu ilienda wapi?
Sasa basi, kutokana na hayo maneno ya kwamba Bwana Oscar Sudi anatembea akimwaga pesa, lakini Rais William Ruto anataka waweze kupitisha bajeti ya mwaka 2024 25, wabunge Moso, yule mtu wa karibu wake Rigathi GACHAGUA, mwenye Rigathi GACHAGUA ameweza kupendekeza akuje kuchaguliwa kama Nairobi UDA chairman, Bwana James Gakuya ameweza kusema kwamba wao wataenda kukataa bajeti hii ya mwaka 2024 25 because inaonekana kwamba it favors some region na ikikataa maeneo mengine. Gakuya anasema kwamba endapo watapitisha hii bajeti, utapata kwamba kuna maeneo fulani ambayo yanapanda sukari, yale maeneo yataenda kufaidika. Maeneo mengine yenye yanapanda kitu ambacho kinaitwa kahawa, unakuta kwamba hawapati chochote. Kuna maeneo fulani ambayo yataenda kufaidika kama maeneo ya Oscar Sudi, maeneo ya Mlima Kenya, maeneo ya Kisii, maeneo ya Lake Victoria, unakuta kwamba wao wanaangushwa. And that's why ameweza kusema kwamba bajeti hiyo haitaweza kupita mpaka kipindi ambapo Rigathi GACHAGUA ataweza kuwapea mwelekeo.
Tunasema watu wetu wana haki wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni ya zaidi ya 119 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tungeona pia na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweze wakipewa pesa zile zinaitwa share fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia mambo ya hiyo finance bill, tusije tukawa hata tuko na watu tunafanya exemption Ati gari ya kubeba miwa haitalipa kodi, lakini gari ya kubeba kahawa lazima ilipe kodi. Hiyo, naibu wa rais, tunasema hiyo jama hatutaki. Kama ni kodi, kila mtu alipe kodi. Kama ukibeba miwa, unabeba miwa wakulima. Ukibeba kahawa, unabeba kahawa ya wakulima. Kwa hivyo tungetaka kuona usawa, na kukiwa na usawa tutasema mambo iko sawa.
Hata hivyo, ladies and gentlemen, baada ya wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA kuweza kutishia kwamba wataacha ama wataenda kukataa bajeti ya mwaka 2024-25 kutokana na kwamba kuna vipengele ambavyo wanahisi kwamba viweze kufanyiwa marekebisho na wataangusha ile bajeti kwa sababu wana mdharau Rigathi GACHAGUA, haswa wale ambao wanaegemea upande wa William Ruto. Wabunge ambao sasa wanaegemea upande wa William Ruto, akina Sylvanus Osoro, wameweza kujitokeza na kuweza kutishia viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya kwamba waache kumtishia Rais William Ruto kwamba watakataa kupitisha bajeti, sijui watasusia kazi zake kwa sababu wanataka waweze kupewa maendeleo. Osoro anauliza hivi, nyinyi mkitishia William Ruto mupewe maendeleo, what about some of the regions zenye hawana representatives, wao watazungumza nini? Haya maneno yote ambayo wabunge hawa kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuzungumza, ladies and gentlemen, tunajifunza nini? Kulingana na mimi, kuna mambo mawili ambayo nimeweza kujifunza. Mambo hayo ndiyo nataka niweze kukugusia ama niweze kukuelezea, lakini kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi uweze kupiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, yani turn on notification bell, kisha uweze kushare kanda hizi kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ukishafanya hivyo utakuwa umetupiga jeki na kuweza kuhakikisha kwamba kituo hichi kinaendelea kugrow ili kikusogezee matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Iwe upo nje ya taifa la Kenya, iwe upo hapa nchini, wewe usiwe na shaka. Tuko hapa hivi tunafuatilia kila kitu tukielewe, alafu tuweze kukupakulia. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tuambie taifa ambalo upo. Kama uko Marekani, kama uko Australia, kama uko Saudi Arabia, tuambie. Kama uko hapa nchini Kenya, please don't forget to comment with your county where you are watching us from. Karibu tusonge mbele. Kuna mambo mawili jinsi ambavyo nimeweza kukuambia, nimeweza kujifunza. Jambo la kwanza ambalo nimeweza kuona hapa kutoka kwa hizi kanda ambazo nimekuchezea za wale ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA na kutoka kwa hii kanda ambayo inaegemea upande wa Rais William Ruto, there is a fallout in Kenya Kwanza. That is number one observation. There is a fallout in Kenya Kwanza, more so in UDA, whereby wabunge ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA wameanza kumtishia William Ruto kwamba first of all, if you want us to pass the finance bill 2024-2025, respect Rigathi GACHAGUA. Any kind of disrespect to Rigathi GACHAGUA, we are going to reject the finance bill 2024. Sasa nashangaa, what about Rais William Ruto aenda awasome anyamaze, afanye Rigathi GACHAGUA rafiki wake kabisa, wapitishe hii bajeti ya mwaka 2024-25. Baada ya hiyo bajeti kupita tena mwezi wa 7, mwezi wa 8 tuanze kusikia Rigathi GACHAGUA ameanza kudharauliwa. Wataanza kufanya nini? Watakuwa wanatishia William Ruto na nini? So kitu ambacho nimeweza kusoma hapa ni kwamba there is a fallout in Kenya Kwanza government, ambapo wabunge wameanza kumtishia William Ruto kwamba hatuwezi tukapitisha bajeti yako kama unaendelea kumdharau Rigathi GACHAGUA. Unaona? Kitu cha pili ambacho nimeweza kuona kama observation kutoka hapo, ladies and gentlemen, wabunge wa Mlima Kenya except Rigathi GACHAGUA na Ndindi Nyoro, inaonekana kwamba wameweza kufunguka macho. Wameweza kufunguka macho na wameweza kuangalia ground.
Kumbuka kwamba mwaka 2023 waliweza kupitisha bajeti ya kwanza, bajeti ambayo iliweza kufanya some of the MPs mahala ambapo walikuwa wanaenda ground kuweza kuongelesha wananchi, wanakimbizwa, wanapigiwa kelele, wanarushwa mawe because waliweza kupitisha bajeti bila ya kusoma. Unalielewa? Inaonekana kwamba mwaka huu wameweza kuchukua wakati, wamesoma ile bajeti, wameielewa, and that's why wameweza kuikataa. Wanasema kwamba some of the proposed finances they want it to be amended. Wanataka vipengele fulani ambavyo viliweza kukuwa proposed viweze kufanyiwa marekebisho. Bila ya kufanyiwa marekebisho watakataa bajeti hii, because I had someone saying that hawataweza kupitisha bajeti ambayo wakienda ground, ladies and gentlemen, kipindi ambapo watakuwa wanaenda kuzungumza na wananchi wanakimbizwa. Hawataweza kupitisha bajeti ambayo wakienda ground wanakimbizwa. So hicho ndicho kitu cha pili ambacho nimeweza kukisoma hapa. Na kitu cha tatu ambacho nimeweza kukisoma, jinsi ambavyo unaona hao wabunge wanaendelea kurushiana cheche za maneno hapa na pale, there is a possibility of Mount Kenya coming up with their own political party. Take this to the bank. Take this to the nearest bank. There is a possibility of Mount Kenya coming up with their own political party. Wabunge wengine wakiendelea kuchongoana na hao wabunge wa Mlima Kenya, wabunge wa Mlima Kenya huenda wakaweza kufanya nini? Huenda wakaweza kujitenga na wakaweza kuunda chama chao. Na observation ya nne ambayo nimeweza kuiona ni kwamba, ladies and gentlemen, the Limuru 3 meeting that was held on Friday date 17th of May 2024, it has a effect. It has a effect to Mount Kenya. Ule mkutano ambao uliweza kuletwa pamoja naye Jeremiah Kioni, Martha Karua pamoja na viongozi wengine, ambapo waliweza kuelewana kwamba wawe wakipigania maslahi ya Mlima Kenya. Waliweza kuelewana kwamba wapiganie one man one vote one shilling. Waliweza kuelewana kwamba Uhuru Kenyatta awe kingpin wa Mlima Kenya. Limuru 3 ilikuwa na effect. Kama haingekuwa na effect, hatungekuwa tunaona haya mambo yote yanaendelea. Hatungekuwa tunaona wabunge wanarushiana hapa na pale, wengine wanasema watakataa bajeti, wengine wanasema watapitisha. Anyway, I don't know what is your take, ladies and gentlemen, from this observation. Wewe umeweza kujifunza nini? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Bye bye.